Kumwombea ile mtu akaanguka chini. Alipoanguka chini, nasikia naye mchungaji naye akaanguka.
Akaanguka.
Yule aliyekuwa anamwombea amepona.
Alikuwa anamwombea amepona.
Eh, mchungaji ndo amepona.
Naitwa Rosemary. Hata mimi siku ya ndio habari ambazo tulikuwa tunazipata kwamba alikuwa ibadani, wametoka kumfanyia mtu huduma ya maombi, kwa na yeye ghafla ndio akawa ameanguka.
Mimi naitwa George Mabina. Ndo taarifa ambayo tunazisikia kwamba tatizo limemkutia kwenye hali ya huduma. Tunasikia kwamba alikuwa akimwombea mtu, ndipo tatizo likamtokea hilo.
Mimi naitwa Flora Kieja Raisoni. Jana tumesikia msiba muda saa 12 wakati tumetoka kanisani kuwa John Mwakapalila amefariki, ndio tumeenda pale kusanyika na wenzetu, tumelala pale pale hadi saizi ndio tumetoka, ndio tunataka twende tena.
Mimi naitwa Abarikiwe Twininge Mwakipagala. Naenda kwenye msiba wa John Mwakapalila ambaye alikuwa ni mchungaji, ambaye huo msiba umempata akiwa madhabahuni kanisani kwake.
Naitwa Mchungaji Steven Mwendege. Kaka yake anaitwa Baraka Mwakapalila. Ni mchungaji wangu kiroho. Mpaka mimi nimefikia nimepata uchungaji kwa sababu ya Mchungaji Baraka Mwakapalila. Na mpaka jana tulikuwa kwenye ibada na Mchungaji Baraka Mwakapalila, akanipa kipindi kwamba mwanangu, naomba endesha ibada. Yeye Mwakapalila alivyowapigia Ipinda simu wale waliokimbia na marehemu, akasema naomba msimweke kwanza mochwari, maana ni hila ya nani? Ni hila ya adui. Ngoja nije tuende kufanya maombi hapo hapo hospitalini. Sasa baadaye aliyofanya fanya maombi pale hospitalini, na mimi nikafika kwenye hilo eneo la tukio wakati nafanya maombi, lakini sikubahatika kuingia mle ndani, maana walifunga mlango. Wakaendelea kufanya maombi kaka zake marehemu na huyu dada zake marehemu na huyu kaka ambaye ni mchungaji wangu. Wakaendelea kufanya maombi, lakini hatimaye ndipo huyu mchungaji akaja akaniambia, baba ndo kama hivi sasa tufanyeje? Nataka nimchukue mdogo wangu nirudi naye nyumbani. Kwa kiujumla, moja kwa moja yeye kama mchungaji ambaye ni kakake hakuamini na tukio lililofanyika, alijua moja kwa moja ni imani ambayo si Mungu ameruhusu, ni imani ya kishirikina, maana ameanguka ghafla akiwa kanisani akiendesha ibada. Baada ya kuchukua mwili mochwari, maana alikuwa bado hajaweka kwenye ile mochwari yenyewe, aliweka kwenye kile kitanda ambacho anasukumia mtu aliyekuwa mahututi, ndo alilazwa pale, akuwekwa moja kwa moja mle ndani kwenye mochwari yenyewe. Baadaye tukachukua maiti, akaichukua maiti kuirudisha nyumbani kwa marehemu ambako ni mababu.
Mimi kwa jina naitwa Twininge Mbamba. Kwa hapa Mababu ni mara ya kwanza. Pia hata mimi mwenyewe kutoka kuzaliwa ni mara ya kwanza kusikia namna hii. Kwa hiyo kijana ni kweli ni mkazi, ni mdogo wangu wa hapa hapa, nyumba kumi moja, tumeishi katika imani moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo lakini hili tukio ni ajabu ambalo sasa nashindwa hata kujieleza nijieleze namna gani.
Jina langu naitwa Upendo Bamiraga Mwakyusa, balozi wa nyumba kumi. Jana tulikuwa kama muda saa 8 hivi, baada ya kuipata hiyo taarifa kwamba John Mwakapalila ameshafariki. Pengine bora tungelisikia kwamba anaugua kwa muda mrefu, hakuwahi ugua, ila nasikia hicho kifo kimempata kanisani madhabahuni alipokuwa anawaombea waumini wake. Hapo hapo nasikia alianguka kanisani. Asubuhi muda saa 3 jana kaamka na mke wake akaongozana, muda saa 2 tukakutana pale kwa Mashaka pale, lakini muda saa 9 naambiwa kwamba amefariki. Kwa ni shida kwa kweli. Huduma yake alianza mwaka jana mwezi kama mwezi wa 3 hivi, alipokuja kwangu kwamba nifute kwenye kitabu cha maendeleo. Ilibidi jana asimikiwe rasmi awe mchungaji, lakini baadaye ikatokea kwamba nawaombea waumini kanisani. Hapo hapo ndipo alipoanguka. Ilibidi, ina maana laiti angelimaliza hiyo mchakato atoke kanisani apewe kanisa la kwake rasmi jana hiyo Jumapili.
Naitwa Tumaini Vincent Msigala.
Umwabuponangile, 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 umwabuponangile. Ufunuo anasema kwamba heri wafao katika Bwana wapumzike baada ya tabu zao kuzipata duniani.
Upanga kwa upanga, maana yake upanga utamlenga yule aliyesababisha nini? Upanga. Lakini bado tuombe kwamba sisi hatuna jibu ambalo linaweza likaelezea historia kwamba ilikuweje. Haleluya, haleluya.
Hapa inaonekana ndugu yetu, hapana, ufalme wa mbinguni ni wa kwake. Kila mtu atakufa kwa njia yake. Huyu ndugu yetu amekufa kwa njia ya neno la Mungu, amefia kanisani. Unaona maajabu, lakini hajafia ba.
Na wewe pamoja.
Asante. Mungu akusaidie. Jamani, saidieni kumchukua akae mahali
Dada yake marehemu asogee.
Kakake marehemu na dadake marehemu.
Baadaye atafuata mamake. Aje dada.
Kwa majina naitwa Mchungaji Enoki Mwandepwele, Pentecost Church of God in Tanzania, kifupi PCGT. Nimekuja hapa nikitokea Ipinda Kafundo. Nimekuja hapa nimekaimu hili kanisa. Nilipokaimu hili kanisa, huyu kijana toka mwaka 2004 mimi nimekuja kwenye kanisa hili. Kijana huyu nimemkuta, nimeendelea naye, nimemlea vizuri. Akiwa katibu, nilijikuta katibu, aliendelea na ukatibu mpaka umauti unamfika kwenye kanisa langu.
Mwenyezi Mungu huwa anaona.
Ndio.
Inawezekana huyo mchungaji ndiye ana madhambi kuliko yule ambaye alikuwa anaokoka. Kwa nini afe huyo? Kwa nini afe huyo?
Inatakiwa ujitakaze kwanza na ujiangalie mwenyewe kwanza nafsi yako. Uko sawa, kumwambia kama uko sawa utapigwa. Unaweza kupiga mwenyewe. Ile pepo naomba linaweza kukimbilia kwako.